Katika kaunti ya Kwale ambako kizaazaa kilizuka mapema hii leo katika mahakama ya Kwale baada ya mshukiwa kufika kotini akiwa uchi huku amejipaka kinyesi. Mwanahabari Tobias Chanji anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kwale.
Ni kioja kilichowaacha wengi vinywa wazi huku akiziba pua zao baada ya jamaa huyu kwa jina la Herman Mkala Wambua aliyevua nguo na kujipaka kinyesi kuzuia kukamatwa na polisi. Harufu ilizagaa kote na kumlazimu hakimu mkazi Paul Mtai kuamrishwa avishwe nguo kabla ya kufikishwa kotini. Mshukiwa Wambua alikuwa ameshtakiwa pamoja na Frederick Omondi Oso kwa makosa matatu ya wizi wa kimabavu, ambapo upande wa mashtaka ulitaka muda zaidi kukamilisha uchunguzi wao. Hata hivyo, kilio cha upande wa mashtaka kilikubaliwa na hakimu akaahirisha kusikizwa kwa kesi hiyo.
This matter will be mentioned on 20th of this month. While in custody, you'll be allowed to get in touch with your relatives or a counsel of your choice.
Ni kisa ambacho kiliwashtua wengi na kuwaacha na maswali yasiyo majibu. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.